Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linalofahamika kwa jina la TFF, yani Tanzania Football Federation, limeweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na maneno yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, hususan masuala ya usajili, ambapo tumeshuhudia moja kati ya sakata ambalo limetikisa sana ni sakata linalomhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Ghana, ambapo mchezaji huyo tumeona kulikuwa na stories zikivuma huku na kule zikisema kwamba mkataba wake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi si halali, yani ni feki, ambapo tumeshuhudia moja kati ya viongozi wa Yanga Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa kikosi cha wanayanga, aliweza kufunguka sakata hilo na likaweza kuibua upya mjadala, ambapo tumeshuhudia hadi TFF waliweza kufikiwa na sakata hilo na kusema kwamba watalitolea ufafanuzi siku ya Jumatatu. Lakini siku ya Jumatatu ilipofika, basi tulimshuhudia moja kati ya viongozi katika shirikisho la mpira wa miguu TFF aliweza kuthibitisha kwamba ndio wamepokea malalamiko, lakini kwa upande mwingine kesi hiyo haikuweza kutolewa maamuzi kwa sababu Morrison hakuweza kufika siku ya kikao na aliweza kutuma wakilishi, na shirikisho la mpira wa miguu likaweza kuthibitisha kwamba Bernard Morrison alitakiwa awepo mwenyewe kwa sababu kuna maamuzi ambayo wao wangeshindwa kuyafanya, kwa sababu kama wakilishi una maswali wangeulizwa wangeshindwa kuyajibu na Morrison mwenyewe angetakiwa awepo. Lakini moja kati ya taarifa ambayo tumeipata siku ya leo kutoka TFF ya Tanzania Football Federation, wameweza kutoa taarifa fulani hivi kuhusiana na jinsi minong'ono inavyoendelea katika mitandao huko. Unavyoambiwa, wameweza kutoa barua inayosema hivi: Shirikisho la soka, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea kwa masikitiko taarifa za upotoshaji zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kesi zinazowasilishwa kwake na klabu mbalimbali, yani zile kesi ambazo zinawakilishwa TFF. Pia wamesema kwamba tunapenda kusisitiza kuwa TFF si mtu bali ni taasisi inayoendeshwa kwa mujibu wa katiba yake pamoja na kanuni mbalimbali. Hivyo kesi zote zinazowasilishwa zinashughulikiwa kwa mwongozo huo, na sekretari ya TFF haina mamlaka ya kuzuia kesi kwenda kwenye vyombo vya haki. Pia TFF inaendelea kusimamia haki kwa vile ni taasisi inayoendeshwa kwa msingi ya utawala bora. Iwapo kuna upande hauridhiki na uamuzi wa vyombo vya chini vya TFF, utaratibu ni kukata rufani ya ngazi ya juu, yani TFF, shirikisho la kimataifa wa mpira wa miguu duniani FIFA, au mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS, kama wakiona TFF haijafanya maamuzi sahihi. Pia wameweza kusema kwamba tunazipongeza klabu zinazofuata utaratibu huu ambapo umeainishwa kikatiba na kikanuni. Ni vizuri klabu nyingine pia kufuata utaratibu huo ili kujiwekea katika maendeleo ya mpira wa miguu badala ya kufanya propaganda ambazo hazijengi. Hiyo ni barua ambayo TFF wameweza kuitoa siku ya leo, na wameweza kutoa tamko kwamba TFF wao kazi yao ni kufanya maamuzi ambayo wanayaweza, lakini kama timu ikiona haijafanyiwa vizuri, basi ruksa kwenda kutoa malalamiko katika mahakama usuluhishaji ya michezo CAS, ama kwenda kutoa taarifa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA, kama wakiona kwamba TFF hawajatenda haki. Lakini moja kati ya story ambayo ina trend ni kuhusiana na mkataba wa Morrison, ambapo tumeona ni moja kati ya mikataba ambayo imeweza kugusa hisia za mashabiki wa soka sana nchini Tanzania. Kwanza tukiangalia sakata lake katika masuala ya uhamisho, basi tuliona uliweza kuchukua ukurasa mpya sana, na tulishuhudia baadhi ya mashabiki wakilala pale TFF takribani siku tatu, kisha TFF wakaweza kutoa majibu ambayo alisema kwamba Morrison pamoja na Yanga waliweza kuvunja mkataba na mchezaji huyo alikuwa huru kujiunga na klabu yoyote, ndio maana Simba wakaweza kumnasa mchezaji huyo. Kwa sasa TFF wamechoshwa na zile taarifa za chini chini zinazosambaa hususan zikilishtumu shirika hilo, na kwa sasa wameweza kutoa tamko rasmi kwamba hawafurahishwi na vitendo vinavyoendelea, na kama mtu ameona ameonewa katika maamuzi ya kimichezo, basi ruksa kwenda FIFA au CAS.
Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na TFF kuamua na kufanya maamuzi yako. Wewe unaongelea vipi sakata hili? Je, wamefanya maamuzi sahihi ama wamekosea? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.